Mimi ndiye katibu kata wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa kata hii ya Ngonga. Nikukaribishe sana hapa mama na jopo lako, mwenyekiti wa umoja wa vijana wa wilaya, ndugu yangu, nikukaribishe sana kwa ujio wenu na imani kwamba kufika kwenu ndio tija yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tunashukuru serikali yetu kutambua umuhimu na wa kuthamini jinsia katika uongozi. Leo hii tunayo furaha kubwa sana kujumuika na mama yetu, dada yetu, Mheshimiwa Suma Fyandomo katika shule yetu. Ni muda mrefu shule ilipoanzishwa hatujawasiliana. Tunakumbuka fulana za wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka 2009 zilizalishwa chini ya ukandarasi wako. Mheshimiwa Fyandomo, karibu sana kata ya Ngonga, hususan katika shule yetu ya sekondari Ngonga. Pamoja na yote hayo, tunaamini bado ndoto yako haijatimia kutumikia taifa letu na hasa mkoa wetu wa Mbeya.
Daktari Samia Suluhu Hassan rais wetu oye! Madiwani safi! Safi! Viongozi wa kata chama oye! Lakini niwapongezeni sana kwa sababu mnatambua mchango wangu kwa wanafunzi wa hapa. Pamoja na kwamba niliahidiwa, sikuombwa kwamba changia, niliambiwa tutarejesha fedha, lakini hazikurejeshwa fedha. Lakini mumeheshimu na kutambua, mumeunganisha kwenye upande wa siasa yangu kwamba pamoja na kwamba hakuwa mbunge wala hatukujua na nafasi gani, tulijua ni mfanya biashara, lakini alituchangia t-shirt zaidi ya 100 kwa ajili ya wanafunzi. Nimeridhia kwa moyo mmoja kabisa kwamba hizo t-shirt nilitoa sadaka na si tu, yani baada ya kuona sijajua hata nimeshasahau tayari nasoma si havieleweki. Nilisema Mwenyezi Mungu nimetoa sadaka kwa sababu wale walikuwa wanaenda kuvaa ni watoto wa kwetu sisi wenyewe. Kama mimi mama naridhia kabisa kwa baraka zote watoto waendelee kuvaa. Changamoto nimezisikia hizi changamoto ndani ya moyo wangu, mkiwa mnasoma hapa, kuna kitu kilikuwa kinasema kwenye moyo wangu, kuna kitu kilikuwa kinagonga hodi, kuna kitu kilikuwa kinanishuhudia kwamba kuna umuhimu sana wa kurudi kwa mara nyingine hapa. Na ninavyofikiria kuja kurudi hapa sasa, natumaini sitarudi kama hivi nilivyo, nadhani nitarudi kivingine. Hata kama siwezi kuzibeba kwamba nina uwezo wa kuzitatua changamoto zote, lakini kwa sehemu kati ya haya mlioyasema, Mwenyezi Mungu anaweza kajalia nikarudi kivingine. Lakini niwapongezeni pia kwa namna mnavyojituma kufundisha watoto. Hatimaye mmeeleza kwamba kipindi kilichopita kulikuwa na 4 4, si ndio? Lakini tunaamini kulingana na jinsi mnavyofanya vizuri, 4 zitafutika, zitabaki 3, lakini mwisho wa siku zitafutika 3, zitabakiwa 2 A na 2. Basi Mwenyezi Mungu atajalia, kwani wale wanaofanya shule nzima wanafunzi wanapata division A wanatumia nini? Si wote wana akili kama za sisi wenyewe, wana ubongo kama sisi wenyewe, ni techniques na nini, namna ya kuwateka watoto ili wapende sana masomo. Mwisho wa siku A zote Ngonga imefaulisha watoto wote form 4 wamepata A zote. Sitakuwa padogo hapo jamani? Itakuwa padogo hapo? Basi jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, tuamini kwa Mwenyezi Mungu hakuna kitu kinachoshindikana ukiamini. Na sisi tunaamini sana kwamba Mwenyezi Mungu kipindi hiki cha huu mwaka 4 zitafutika, tunakwenda tutapata division 1 2 3. Itakuwa njema sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa kujituma kwenu na kuwa karibu sana na watoto, na ndio maana watoto wamekuwa na ufaulu. Nawapongeza sana kwa namna moja ama nyingine. Nadhani nimalizie hapa tu kwamba ninawashukuruni sana ndugu zangu wote, waheshimiwa madiwani, viongozi wote wa wilaya, ni pamoja bila kumsahau hata mtendaji wa hii kata. Umeongea vizuri sana kwamba unatambua mchango wa serikali kwenye hii kata, kwamba walileta fedha milioni 40 kwa ajili ya ukarabati wa shule ya msingi, lakini bado Kuna fedha ambazo zililetwa tena kusaidia majengo hayo milioni 40 zingine. Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, yani ana hofu kubwa sana ya Mwenyezi Mungu. Si unajua wakina mama jamani, asisikie mtoto kalia kidogo, anatamani lazima amtatulie matatizo na changamoto zake. Anagusa kila mahali. Mnajua Tanzania letu hivi lilivyo likubwa sana, lakini akatukumbuka pia kwenye kata yetu ya Ngonga. Baada akatuma hizo fedha kiasi cha shilingi kwa ajili ya kituo cha afya milioni 247. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Nani kama rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Bado vifaa tiba anasukumwa kwamba okay, sawa, kituo cha afya kimejengwa, lakini vifaa tiba inakuwaje? Katuma fedha milioni 108. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Rais wetu oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!
Nawashukuru sana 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 uongozi wote meza kuu hapa. Ninawashukuru, mna majukumu mengi sana, waheshimiwa madiwani, katibu wangu wa kwenye kata na viongozi wote hapa, waheshimiwa, mna majukumu mengi, lakini kwa kuheshimu pamoja na walimu wote hapa, bado mna majukumu mengi, lakini mmeungana nami kwenye kikao hiki. Mubarikiwe sana na Mwenyezi Mungu. Asante.